Rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma huu simu kabisa ya kuweza kutupokea katika shughuli yetu adhimu hii, shughuli ambayo ya ziara katika mkoa wa Kaskazini, jumuiya ya walimu wa madrasa. Kutokana na wakati na muda, tutaianza moja kwa moja shughuli yetu na fatha ya ufunguzi itakayosomwa na Sheikh Usi. Falatafadhal, utufungulie na fatha.
العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فتحنا فتح العارفين، اللهم افتحنا فتح العارفين، اللهم افتحنا فتح العارفين، وزدنا فهما والعلم ودواما واجعل منتمانا. اللهم وكفر عنا سيئاتنا وامحو عنا ذنبنا وتوفنا مع الأبرار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Baada ya ufunguzi wa ziara ya jumuiya ya walimu na maendeleo ya walimu wa vyuo vya Qur'an Zanzibar, baada ya hapo kufunguliwa ziara yetu hii, tupo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachofuata sasa hivi ni ufunguzi wa Qur'ani tukufu. Ufunguzi huu utasomwa na mwalimu kutoka hapa hapa Kivunge.
الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون
Sadaka Allahu al-Ali al-azim wa sadaka rasuluhu an-nabiy al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hayo
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in wa ba'd. Ndugu wageni rasmi, walimu wote wake na waume, tunakwambieni kwamba karibuni katika Maahad Shifa na jisikieni kama mko nyumbani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya mkuu wa chuo cha Kivunge kuweza kuwakaribisha viongozi wa jumuiya, kisha jumuiya sambamba na kutambulisha viongozi. Faliyatafadhal mashkur msemaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba'd. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Walimu wa Vyuo vya Qur'an Zanzibar, Maalim Abbas Shah Bakari. Makamu mwenyekiti wa jumuiya Ukhti Zainab Suleiman. Katibu mkuu wa jumuiya Sheikh Suleiman Ali Hassan. Naibu katibu mkuu taaluma Ustaz Saleh Ali Hamza pamoja na naibu utawala Ukhti Shweha. Vile vile viongozi katika kamati tendaji ya jumuiya yetu ya vyuo vya Qur'an, mkuu wa mafunzo ya walimu katika eneo la Kivunge, walimu wa vyuo vya Qur'an Kutoka sehemu mbalimbali katika upande wa kaskazini Unguja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli nimehumiwa. Kwa nazungumza na naibu wangu hapa, kwa kweli hatukutegemea hii hali kama tutaiona hivi. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Allah na vile vile tukushukuru nyinyi kwa uitikioni wenu kuja kuhudhuria hapa. Kwa kweli hatujui hatuanze wapi tumalizie wapi. Hatukutegemea kabisa kama tutakuja tutaikuta hali kama hii siku ya leo. Allah akulipeni kheri inshallah. Kiukweli mimi nimesimama kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, nimesimama kwa ajili ya kuitambulisha ofisi yetu kuu katika mambo yetu ya jumuiya haya. Ofisi yetu ndugu zangu inapatikana katika maeneo ya Mpendae, mkabala na hospitali ya Mpendae, katika Madrasatul Al-Khairia Islamia. Hapo kwa hivi sasa tumepata eneo la ofisi yetu, tena ofisi yenyewe ni kwa muda, lakini tumepewa pale kwa vile ni jumuiya imesajiliwa rasmi na mrajisi mkuu, kwa hiyo tumepata eneo pale kwa ajili ya kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo kwa yote ambaye atahitaji kupata utaratibu au mwongozo, basi tunamuomba afike maeneo hayo, au tutaacha nambari za simu ili tuweze kuwasiliana naye kwa ajili ya kupata ufafanuzi na maelezo zaidi. Hilo la kwanza. Vile vile jumuiya yetu hii ina ofisi yake ndogo, ipo katika maeneo ya Fuoni Meli Tano Plan, katika chuo cha Madrasatul Ummu Abdul Aziz. Pale yupo naibu katibu mkuu Sheikh Salahuddin, anashughulika na kazi za ndogo ndogo ambazo zinawajibika kufanyika kwa haraka sana. Ikihitajika kazi kubwa anakuja ofisi kuu, lakini ikihitajika kazi haraka, wakati mwingine ndugu zangu wa Kiislamu, hata usiku saa 5, basi huyu bwana anawajibika na anafanya kazi kwa wakati unaostahiki. Kwa hiyo Allah amjazie kheri na amjalie afanikiwe katika maisha yake inshallah. Hilo la kwanza, kuitambulisha ofisi yetu ambapo ipo eneo lake sehemu ya Mpendae. Lakini vile vile kazi yangu ya pili kuweza kuwatambulisha viongozi wa jumuiya. Inawezekana mnapishana nao mjiani, sehemu mnakutana nao mjini, lakini hamwajui. Kumbe yule anaweza akakupa mwongozo ukaweza kufanikiwa katika jumuiya hii. Kwa hiyo si vibaya tukawajua viongozi wetu ili tuweze kuwa nao karibu na vile vile kwa msaada, jambo lolote waweze kutusaidia viongozi wetu hawa. Kwa hiyo inshallah nitaomba kwa upande wa viongozi, yule ambaye atakayetajwa jina lake naomba asimame atoe mkono au japo salamu ili tuweze kufahamu na vile vile walimu wenzetu waweze kumjua kama huyu ni kiongozi katika jumuiya yetu. Tufahamu kwanza jumuiya yetu hasa jina lake ni Jumuiya ya Walimu wa Kuendeleza Vyuo vya Qur'an Zanzibar. Hilo ni jina kamili la jumuiya yetu, na hivi sasa tutawataja viongozi inshallah. Kwa hiyo tunaomba wasikilize kwa makini ili tuweze kuwafahamu. Mwenyekiti wa jumuiya yetu ni Maalim Abasi Shaha Bakari. Huyu ni mwenyekiti wetu mahiri sana na ana fomula yake anayetumia, na kuombeni muifahamu. Anatumia saikolojia ya kijeshi. Nafikiri mliopata mafunzo mtakuwa mnafahamu saikolojia ya kijeshi, maana yake hapo hapo amri ikitolewa itekelezwe hapo hapo. Kwa hiyo Allah mbariki kwa saikolojia yake hiyo, na tunajifunza na tunajivunia mengi sana kupitia kwake. Vile vile tunaye makamu mwenyekiti Ukhti Zainab Suleiman Khatib, mwanamama huyo kama rais wetu Samia, mchapakazi hodari. Vile vile tunaye katibu mkuu Sheikh Suleiman Ali Hassan, katibu mkuu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katibu ni mtu mwenye busara na hikma nyingi sana, Allah mbariki.
Takbir. Sallu ala nabi.
Vile vile tunaye naibu katibu taaluma, huyu Sheikh Salahuddin, jina lake hasa ni Saleh Ali Hamza.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ndugu zangu walimu, kutokana na umuhimu wa jumuiya yetu tukaona naibu katibu mmoja hatoshi. Kwa hiyo vile vile tukaiongezea nguvu jumuiya yetu, tukamweka vile vile naibu katibu wa pili ambaye anaitwa Ukhti Sheha Yahya. Ukhti Sheha, tunaomba usimame wa kuone walimu. Katika kila jumuiya lazima pawe na mahitajio ya matumizi na manunuzi. Katika section hiyo tumemweka Ukhti Sabra Adam Masudi, yeye ni mshika fedha wa jumuiya yetu. Mtu mwenye kuhitaji mikopo, mchango, amuone ukhti yupo leo. Vile vile tunaye naibu katibu mshika fedha, naibu mshika fedha Ukhti Mgeni Suleiman Ahmed.
Hapo kuna mtu mmoja anaitwa msemaji mkuu wa jumuiya. Mnamjua? Haya, basi ndo mimi. Allahu Akbar. Jina tu lakini sio msemaji sana. Cheo tu ndo nimepewa. Vile vile kuna naibu msemaji mkuu. Jina lake ni Muhammad Ibrahim Ali. Huyu si Ustaz Muhammad. Alafu naibu msemaji mkuu Ustaz Lali Amur Haji.
Assalamu alaikum.
Vile vile tuna mkuu wa mahusiano Maalim Makame Vuai Amur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukiona mnapata habari kwa urefu na kwa haraka sana, basi huyu ndo mhusika mkuu wa hizi habari zinakufikieni kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo Allah mjazie kheri inshallah. Vile vile kuna naibu wa mawasiliano Ukhti Mashavu Mwinyi Khatib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye mkuu wa nidhamu. Jumuiya yetu ikiwa kuna mtu kachezea kidogo katika jumuiya, basi mkuu wa nidhamu anawajibika. Na vile vile nikwambie ni siri yake, ni mtu mmoja mkali sana, hataki maskhara katika jumuiya. Hata sisi viongozi wakati mwingine anatukaripia. Kwa hiyo jamani, mumfahamu na muone. Mkiona mtu yote anafanya kinyume na taratibu, muelekeni mkuu wa nidhamu na yeye atatoa hukumu inayostahili. Huyu si mwingine ni Maalim Makame Vuai Amur. Mkuu ni Maalim Juma Makame Usi.
Assalamu alaikum.
Wameona hapo alipokaa kwamba asitoke mtu hapo, akitoka namrejesha. Vile vile tuna naibu wa nidhamu Ukhti Fatma Ali Khamis. Katika jumuiya yetu vile vile tuna wajumbe wa kamati tendaji. Mjumbe wa kwanza ni Ukhti Arafa Ali Simba. Huyu ni mama yetu ambaye anatulea katika jumuiya yetu. Mashaallah, ni mtu wa hikma na busara sana. Kwa hiyo mnahitaji ushauri, muoneni kwa ajili ya ushauri wa jambo lolote inshallah. Vile vile tunaye mjumbe wetu mwingine anaitwa Ukhti Raya Hamad Abdallah, lakini kutokana na dharura leo hakuweza kuhudhuria kwa sababu ya hali yake kiafya kidogo sio nzuri. Na vile vile tuna mjumbe wetu mwingine anaitwa Ustaz Hassan Mahbub Kasim, naye vile vile hakuweza kuhudhuria kutokana na dharura zisizoweza kuepukika. Ndugu zangu walimu, vile vile tufahamu kuwa katika jumuiya yetu hii tuna kamati ndogo ndogo ambazo tumezianzisha kwa kipindi kifupi ili ziweze kutusaidia katika majukumu yetu. Miongoni mwa kamati hizo tumeanzisha kamati ya mambo ya mahusiano, na kwa upande wa kaskazini huku wapo viongozi ambao wanashiriki katika kamati hizo kama vile Ustaz Mtumwa Sef, yeye yupo katika kamati ya mahusiano, ni katibu mkuu wa kamati ya mahusiano. Nafikiri amedharurika hakuweza kufika, lakini yupo upande wa kaskazini. Vile vile tuna Ukhti Mgeni Juma Ramadhan, yeye ni mjumbe wa kamati ya mahusiano vile vile. Vile vile tuna Maalim Usi Juma Usi, ni mjumbe wa kamati ya maadili. Maalim Usi.
Assalamu alaikum.
Mnaweza mkajiuliza mbona kamati ina wazee wazee wengi? Lakini ukweli kwamba watu wazima ni watu wenye maarifa na hikma. Ndio maana tunajaribu kukaa nao karibu, kwa sababu sisi vijana pressure nyingi, mara tunataka tutani ngumi, lakini tukiwa na wazee kama hao mashallah wanatuongoza na wanatusaidia katika maamuzi yetu, na ndio maana mpaka hii leo tumefika kufanikiwa katika hatua hii. Allah awabariki sana. Vile vile tunaye Ustaz Msaba Khamis Juma.
Assalamu alaikum.
Hao kwa upande wa kaskazini ni viongozi wetu, kwa hiyo nafikiri mnawafahamu na mmewaona. Kwa hiyo yote ambaye atahitaji msaada kwa haraka haraka aone hao, au vile vile kama kutakuwa kuna zaidi yote basi afike katika maeneo yetu husika ili tuweze kushauriana na kuongozana. Na vile vile kwa wale ambao watakuwa na nambari ya WhatsApp, basi tunaomba mkuu wa kituo hapa cha Kivunge aweze kuzichukua nambari hizo na tuweze kuweka katika grupu ambalo tuweze kuwasiliana kwa hatua moja au nyingine. Inshallah, kwa hapa naomba kuwasilisha, na kama kuna lote tumekoseana tuombeane samani inshallah. Wa kullu am antum bi khair.
Huyo alikuwa msemaji.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Elimu wa Vyuo vya Qur'ani Zanzibar, Maalim Abbas Shah Bakar, makamu mwenyekiti Jumuiya ya Kuendeleza Elimu wa Vyuo vya Qur'ani Zanzibar, Ukhti Zainab Suleiman, katibu mkuu wa jumuiya Sheikh Suleiman Ali Hassan, Msemaji mkuu wa jumuiya Ustaz Muhammad Ibrahim Ali, naibu katibu tawala Ukhti Shwekha Yahya, mkuu wa mafunzo ya walimu eneo la Kivunge Sheikh Faki, na walimu wa vyuo vya Qur'ani waliotoka katika sehemu mbalimbali katika mkoa huu wa Kaskazini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu walimu, napenda kwenda moja kwa moja kutokana na muda wetu. Mimi nitazungumzia kwanza sifa za wanachama. Sifa za wanachama. Wanachama utakuwa wazi kwa mwalimu yoyote aliyepata mafunzo ya vyuo vya Qur'ani. Sifa za wanachama ni kama zifuatazo: awe ni Mzanzibari au Mtanzania. Hiyo sifa ya kwanza. Awe mpenda maendeleo ya jamii. Hiyo ya pili. Awe mkazi au anafanya shughuli zake hapa Zanzibar. Awe na umri kuanzia miaka 18. Awe na akili timamu, asiwe na ubaguzi katika jamii. Awe tayari kushirikiana na wanachama wenzake kuiendeleza jumuiya na kuleta maendeleo ya kusaidia jamii kwa ujumla, na awe mwadilifu. Hizi ni sifa za wanachama. Kujiunga na wanachama. Vipi atajiunga na wanachama? Ya kwanza, mwombaji atalazimika kusoma katiba ya jumuiya. Kwanza anatakiwa asome katiba ya jumuiya, lakini kwa vile sisi tulianza mwanzo kukusanya wanachama, kwa hiyo kwa sasa hivi tunasoma vipengele, tunasomea sisi hivi vipengele, lakini baadaye itatakikana muwe na katiba nyote muisome, na yoyote ambaye anataka kujiunga katika jumuiya yetu kwanza apate katiba aisome, ndipo aje katika jumuiya. Jingine, atajaza fomu maalum ya kuomba wanachama kwa kamati tendaji kupitia katibu wa jumuiya kwa mwanachama wa kawaida. Kwa hiyo fomu zitapatikana, nadhani kwa hapa fomu zipo. Inshallah khairi, tutaonana na mhusika kwa ajili ya kupata fomu. Sisi ndo tumemwakilisha, ni makatibu ambaye tumemwakilisha yeye kwa ajili ya kutoa hizo fomu. Fomu za maombi ya wanachama zitajadiliwa katika kamati tendaji na wahusika wataarifiwa kwa maandishi, kwa kupigiwa simu iwapo wamekubaliwa kujiunga na jumuiya au wamekataliwa. Baada ya kukubaliwa, muombaji atalazimika kulipa ada ya usajili na atapewa namba ya wanachama na jina lake litaingizwa kwenye daftari la usajili kwa kupatiwa kitambulisho. Kwa hiyo mwanachama atatakiwa alipe ada, lakini pia atatakiwa apewe namba ya usajili. Namba ya usajili utapewa wapi? Tutapokutengenezea kitambulisho. Tukikupa kitambulisho chako, manake ndani ya kitambulisho kutakuwa na namba yako ya usajili. Wajibu wa mwanachama. Kila mwanachama wa jumuiya atakuwa na wajibu ufuatao: kutekeleza majukumu atakayopangiwa na viongozi wa jumuiya kwa mujibu wa katiba hii; kushiriki katika utekelezaji wa shughuli za jumuiya isipokuwa mwanachama wa heshima ambaye ataweza kusamehewa kulingana na shughuli zake; kulipa ada ya wanachama kwa kila mwezi kwa wakati kama itakavyokubaliwa na mkutano mkuu au kamati tendaji; kuelimisha na kuhamasisha malengo kuhusu umuhimu wa kujiunga na jumuiya kwa maendeleo ya walimu wa vyuo vya Qur'an na jumuiya kwa ujumla; kushiriki katika vikao kwa wakati, kuheshimu maamuzi halali ya jumuiya, kutunza siri za jumuiya, kujiheshimu na kuheshimiwa ili kulinda hadhi yake katika jamii. Haki za mwanachama. Kila mwanachama atakuwa na haki ya kushiriki katika shughuli za jumuiya, mkutano mkuu wa jumuiya na vikao vinavyomhusu. Wanachama waanzilishi na wa kawaida ndiyo wenye haki ya kuchagua na kuchaguliwa katika nafasi ya uongozi, kutoa mapendekezo au maoni katika vikao vinavyomhusu, Kukagua nyaraka za jumuiya baada ya kufuata taratibu zitakazowekwa. Kupata fursa sawa na wanachama wengine bila ya kubaguliwa. Kusikilizwa kabla ya jumuiya kufanya maamuzi dhidi yake. Kukata rufaa kwenye mkutano mkuu iwapo hakuridhika na maamuzi yatakayofanywa dhidi yake na kamati tendaji au bodi ya wadhamini. Kupoteza wanachama. Mwanachama atasita kuwa mwanachama iwapo hatoshiriki kikamilifu katika vikao na shughuli za jumuiya kwa kipindi cha miezi 3 mfululizo bila ya kutoa sababu za msingi. Hatolipa ada kwa kipindi cha miezi 6 mfululizo bila kutoa sababu za msingi. Atafariki. Atafukuzwa ndani ya jumuiya kwa kukiuka katiba au kanuni. Atajiuzulu mwenyewe kwa kuandika barua kwa kamati tendaji au kutamka mwenyewe mkutano mkuu. Atashtakiwa kwa kosa la jinai na kuhukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 jela. Ikithibitika ana kosa la udhalilishaji kwa mujibu wa sheria za nchi, atakuwa amejivua wanachama. Kwa mujibu wa katiba hii, mwanachama yoyote atakayefukuzwa au kujitoa mwenyewe au kwa namna yoyote baada ya kukubali masharti hayo, hatorudishiwa chochote alichotoa ndani ya jumuiya isipokuwa mkopo. Atalazimika kurudisha mali zote na kumbukumbu za jumuiya, hatokuwa na haki ya kudai chochote ambacho ni mali ya jumuiya. Nadhani tumeelewa kidogo, lakini zaidi tutaelewa pale ambapo tutapoitafuta hii katiba na kuweza kuisoma tukajua nini tunatakiwa tufanye. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tutamkaribisha makamu mwenyekiti wa jumuiya ili na yeye aweze kutuelezea ufafanuzi juu ya kupata vitambulisho na kulipa ada ya mwezi. Falyatafadhali, karibu.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Walimu wa Vyuo vya Qur'ani Zanzibar, Maalim Abasi Shah Bakari. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Kuendeleza Walimu wa Vyuo vya Qur'ani Zanzibar, Maalim Suleiman Ali Hassan. Katibu Taaluma, Naibu Katibu Tawala, Naibu Katibu Taaluma wa Jumuiya ya Kuendeleza Walimu wa Vyuo vya Qur'ani Zanzibar, Maalim Saleh Ali Hamza Salahuddin. Msemaji mkuu wa Jumuiya ya Kuendeleza Walimu wa Vyuo vya Qur'ani Zanzibar, Maalim Muhammad Ibrahim Ali. Narudisha kwanza shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa mafunzo ya walimu wa Kivunge pamoja na walimu wote wa Kivunge kwa ukarimu wenu mliotuonesha, namna mlivyotupokea. Hatuna cha kuwalipa ila Allah atakulipeni khairi inshallah. Nina furaha kubwa siku ya leo kufika maeneo ya kaskazini. Nadhani ni ziara yetu ya mwanzo tangu kuanza kazi za jumuiya. Hakika mna bahati sana na mna viongozi imara. Kazi yangu ni kutoa maelezo kuhusu yalozungumzwa, ila nahisi amefahamika vizuri sana. Nitatoa ufafanuzi baadhi ya sehemu. Kwanza nitaanza na kitambulisho. Kila mwanachama anatakiwa awe na kitambulisho chake ambacho kitamtambulisha yeye kuwa ni mwanachama wa Jumuiya ya Kuendeleza Walimu wa Vyuo vya Qur'ani Zanzibar pindi pale atapohitajika katika shughuli za jumuiya. Atatambulika kwa kitambulisho hicho. Pia atakapokuja kwenye mkutano mkuu wa jumuiya atakuja na kitambulisho hicho. Kitambulisho kinatengenezwa na naibu katibu taaluma Ustaz Salahuddin, na kitambulisho kitalipiwa shilingi 4,500 kwa kila mwanachama. Kwa kila kitambulisho kimoja, kila mmoja yeye atalipia 4,500 ili apate kitambulisho.
Yaani ukishakuwa umechukua tayari fomu ya kujiunga wanachama, halafu baadaye ukarudisha, unatakiwa umtafute Sheikh Ustaz Salahuddin ili akupe maelekezo namna gani unaweza kukipata kitambulisho kwa urahisi kabisa bila ya kusumbuka. Namba ya katibu taaluma huyo Ustaz Salahuddin ni 0776 252770, 0776 252770. Hiyo ndo namba ya katibu taaluma. 0776 252770. Ada ya kila mwezi. Tutakuwa na ada ya kila mwezi. Wanachama wote wa jumuiya pamoja na viongozi wao tunatakiwa tulipe kila mwezi shilingi 1000. Namna ya kulipa, tutalipa kupitia matawi ya wakala wa PBZ Ikhlas Benki au sehemu yoyote iliyopo karibu na wewe. Lakini pia kuna namna nyingine, unaweza ukaenda ofisini moja kwa moja kule ukalipa. Na namba ya akaunti ya kulipa ni 0884 641001. Hiyo ndo namba ya akaunti 0884 641001. Jina ni Jumuiya ya Kuendeleza Walimu wa Vyuo vya Qur'ani Zanzibar. Lakini pia tutajitahidi kuweka matawi yani sehemu katika benki, na ulipaji utalipia katika sehemu ambayo ipo karibu na wewe. Unatakiwa ulipe shilingi 1000, lakini pengine utahisi ni usumbufu, unaweza ukakaa miezi miwili, miezi mitatu we mwenyewe tu, alafu ukaenda ukalipa kwa pamoja, au ukalipa mwanzo kwa pamoja, au ndo ukalipa mwisho kwa pamoja. Kwa hayo machache naomba kuwakilisha.
Ili na yeye aweze kutoa nasaha zake fupi kwa sisi wote tuliohudhuria katika utambulisho wa jumuiya mkoa wa Kaskazini. Karibu tafadhali mwenyekiti.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasan. Sadaqallahu al-azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu akhi muslim, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkuu wa usimamizi wa mafunzo ya walimu Chuo cha Kivunge, Maalim Faki maarufu Bamanga, viongozi waandamizi wa Jumuiya ya Kuendeleza Walimu wa Vyuo vya Qur'ani Zanzibar, walimu wa Kaskazini A ambao wamepata mafunzo na waliokuwa hawajapata mafunzo, nadhani nyote mmehudhuria hapa. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa kuhudhuria kwenu na kutambua kuwepo kwenu na hali hii iliyokuwa ipo ya mvua, hali ambayo ni tete kwa kipindi hichi, mkaweza kuacha yenu na kuja kuhudhuria baada ya kusikia kuwa kuna viongozi wa jumuiya kuendeleza walimu wa vyuo vya Qur'ani ambao wamepata mafunzo.
Kupitia ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, baada ya kuidhinisha jambo hili na likapokelewa na walimu kuanzia mjini hadi huku mashamba, mikoa tofauti. Kwa hiyo tunakushukuruni sana kuthamini ujio wetu katika mkoa huu wa Kaskazini. Kwa mara ya kwanza ndio tunafanya ziara hii baada ya kuizindua. Kwa hiyo mmepata bahati, ni watu wa mwanzo, na inavyoonyesha nyinyi ni watu wazuri, ni watu wema, asabikuna, mmetangulia katika khairati. Kwa hiyo tunakushukuruni kwa hilo katika kutupokea na upokezi wenu mzuri, mkiongozwa na mkuu wa kituo hichi Maalim Faki Bamanga. Kwa hiyo asanteni sana, tunashukuruni sana juu ya hilo, na bado mkakaa kimya katika kutusikiliza. Kuna nini? Kuna jambo gani? Wana nini? Wanajipya lipi? Kwa sababu kila mmoja atatoka na lake akiondoka hapa. Kweli, hawana jipya. Jumuiya tushazizoea, zinakuja baadaye zinakufa, lakini jumuiya hii ni tofauti, ndio zinakuja zinakufa. Allah tujalie tuwe mshikamano, tushikamane, tuendeleze katika hatua iliyokuwa bora zaidi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema wa khairukum man taallama alquran wa allamahu, mbora wenu ni yule aliyojifunza Qur'ani na akaifundisha. Sasa ikiwa walimu watajifahamu, watajielewa kuwa wao ni watu bora kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mitume wake, na katika umma huu ndio umechaguliwa wewe kuwa ni mrithi wa mtume, ni mwalimu. Kwa hiyo ubora huu utautendea haki. Kwa hiyo na kuombeni muipokee jumuiya hii kwa ubora wake, kwa sababu nyinyi walimu na sisi ni walimu. Kwa hiyo tuutendee haki ubora huu ili iwe ni jumuiya ya mfano katika nchi hii, iwe ni jumuiya bora katika nchi hii, na ubora huo utasimamishwa na sisi na nyinyi, kwa sababu ninyi ni watu bora na miongoni mwa watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hupasi kujidharau wala kuwadharau. Kwa hiyo tunakushukuruni kwa hilo na nakuombeni muiunge mkono na muipokee kwa mikono yote, kuwa mmejiwa na watu bora ambao na nyinyi wenyewe ni watu bora. Nafasi hii leo tunayo sisi kwa ni viongozi, lakini hatujui baada ya miaka michache pengine wewe uliokaa hapo ndio ukaja ukachukua nafasi za viongozi miongoni mwao hapa, kwa sababu fursa hiyo unayo, katiba inakuruhusu. Kwa hiyo tunakuombeni muipokee na muichukue kwa mikono miwili. Kwa hiyo nafikiria mko tayari juu ya hilo kuipokea jumuiya hii. Mko tayari? Inshallah. Kwa hiyo mimi nimeambiwa hapa nitoe nasaha. Nasaha zangu kwenu, kama mmeufahamu ubora huu, umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, basi tushikamaneni juu ya jambo hili, wala tusilete mfarakano tukafarikiana, kwa sababu sisi ni walimu. Hii ni jumuiya ya walimu. Hemu tutizameni historia fupi tu hapo nyuma, jinsi walimu walivyokuwa wanasemwa, wanatangazwa katika vyombo vya habari. Ile hadhi ya walimu ilikuwaje? Kila mmoja alikuwa anaona haya kuonyeshwa kwa we mwalimu wa madrasa, kwa sababu hili jina lilikuwa lishakuwa baya, na ukitaka kumuua mbwa umpe jina baya. Kwa hiyo na ilipokuwa inatakikana kuuliwa hii sekta ya madrasa, kwa hiyo walimu sasa mlikuwa mnapewa tunapewa majina mabaya, kitangi, wabakaji, watu wabaya, wa nini. Wazee wakawa hawamuamini mwalimu yoyote wa madrasa kumweka na mtoto wake hivi hivi kirahisi. Na mwalimu mzee mtoto wake akipigwa tu kashakuja juu mwalimu wa madrasa. Na kesi nyingine zilikuwa za kusingiziwa kwa sababu tu ya lile jina ambalo tulilopewa. Kwa hiyo tutizameni sasa, tumepata fursa Hii ni jumuiya ambayo baada ya kupata fursa hii hakuwa kiongozi yoyote wa nchi hii, wamepita wengi, akatupa fursa ya kuwa sasa walimu wapewe ethics zile za ualimu, kwa sababu jambo ambalo lilionekana kwa walimu wa madrasa hawana ile mipango, ile ethics zile za ufundishaji. Kwa hiyo rais na ofisi ya mufti wakashauriana juu ya jambo hili. Kwa hiyo akapewa mamlaka ofisi ya mufti kuanzisha kuwakushanya walimu wote, kuwapa mafunzo ya ualimu. Kwa hiyo tumepata fursa kupitia kiongozi wetu pendwa aliokuja hapa, Dr. Hussein Ali Mwinyi, akatupa fursa, nendeni sasa, ili anataka kuliondosha jina hili baya kwa walimu, vitangi, wabakaji, kesi hazishi kwenye maredio. Kwa hiyo tumepata fursa adhimu, fursa kubwa, tumepata kufunguliwa njia. Walimu tulikuwa tuna kilio, hatuonekani, hatujulikani, hatuna mshikamano. Kwa hiyo tumepatiwa fursa ya kuweza kushikamana na pahali pa kusemea na kutolea dukuduku letu na kutatua matatizo yetu. Walimu wengi ukitizama katika madrasa hakuna mnachokipata, 200, 500, 1000 kwa mwezi, na bado wazee hawakitoi. Mnalalamika, basi serikali haituoni, basi watufanyie. Kwani walimu wale wa skuli na sisi tuna tofauti gani? Sisi tunasimamia wanafunzi na wao wanasimamia wanafunzi, lakini ule uko katika mpango maalumu. Sisi hatukuwekwa katika mpango maalumu walimu wa madrasa, na ukitutizama tupo wengi sana, wengi. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kufikia malengo. Katuletea, kawapa watu watufanyie, tumeitwa, tumeitika, tumekuja, tumejifunza. Kwa hiyo kujifunza kwetu kuwe na faida katika nchi hii na kwetu sisi wenyewe na vizazi vyetu, kuwe na faida. Sasa faida hiyo ndio tunakushanywa pamoja, serikali kutuhandle kwa pamoja, kuweza kutulipa si jambo rahisi. Kwa hiyo kuna imeandaliwa mifumo, unasajiliwa, utambulikane na serikali. Hatujui wana focus gani mbele yake kwetu sisi. Basi tunataka tuunde jumuiya, undeni. Tumebebwa na ofisi ya mufti, piteni hapa, nendeni hapa kwa msajili. Katupa vizuizi vilikuwa vizito, lakini kupitia ofisi ya mufti vimefunguliwa na katibu na mufti mwenyewe, tumepata njia alhamdulillah. Msajili katupa usajili, tunashukuru. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu. Walimu nataka muzinduke, hii ni fursa adhimu, kama mishahara, kama malipo, kama uboreshaji wa madrasa, kama fursa za kwenda kusoma zimetajwa katika katiba hapa, za kwenda kusoma, kuboresha vyuo, kwenda ibada ya hija. Hii ni fursa jumuiya yote imetuwekea. Sasa tukiungana pamoja, fursa zote hizi tulizopewa, kilio chetu kitafika mwisho, vilio vyetu vitasikilizwa, kwa sababu nyi walimu ni chumvi. Walimu ni chumvi, kila unapoiweka basi haiharibu ladha, inategemea kima na wasta utakayoitia, lakini inapendezesha popote. Kwenye maziko anahitajika mwalimu, kwenye harusi anahitajika mwalimu, kwenye hitma anahitajika mwalimu. Kuna sehemu aliyokuwa hahitajiki mwalimu wa madrasa? Hamna. Kwa hiyo mkijitambua uwezo wenu na wasta wenu wa Mtume aliosema kwa nyinyi ni watu bora, basi tutafikia, tutafika. Kwa hiyo muhimu na saha zangu, tushikamane na muiunge jumuiya ili tufikie tunapohitaji na yale malengo tuliyoyaweka. Kwa hiyo na kuombeni umoja huu usiwe umoja kwenye pakacha, baadaye mmoja mmoja akachoropoka, likisha kuchoka linafunuka nazi hiyo natoka, Kiazi kinatoka, mhogo unatoka. Ni umoja wa kiukweli kwa Zanzibar nzima, basi tutafikia malengo. La pili, kwenye swala la katiba, katiba ni chombo muhimu sana, imezungumzwa hapa. Katiba ile ni chombo cha msingi sana katika jumuiya na kwa wanachama. Kwa hiyo nakuombeni hili swala la katiba muweze kuifahamu katiba yenu kama jumuiya, ili muweze kuifanyia kazi, na yale ambapo viongozi watakosea nyie muweze kuongoza dira, kwa sababu hakuna mkamilifu. Hichi ndio chombo ambacho kitatupa mwelekeo na kitakuongoza wewe wapi pa kupita, nini haki yako, nini wajibu wako, na nikifanya nini nitajivua wanachama. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana kama ilivyoelezwa. Kwa hiyo nakuombeni, si jambo la kudharau. Ndiyo maana hata Mungu alipokuwa baada ya kutuumba na kutuleta hapa akatupa mwongozo. Mwongozo huo ndio tunatakikana tuweze kutuongoza katika maisha yetu ya dunia, na mifano hiyo hiyo ni mifano katika maisha yetu. Kwa hiyo hii na sisi kwetu sisi ni mwongozo ambao katika jumuiya kuna mambo ambayo yatatuongoza katika mambo mengi ili tuweze kuifahamu. Kwa hiyo kuijua katiba yako ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nakuombeni msidharau kuchukua swala la katiba. La mwisho kabisa niseme swala la ada limezungumzwa hapa na saha zangu. Ada, kila mwanachama ili jumuiya kuhuika, basi kila mwanachama anatakikana alipe ada, na tumeiweka ada hii shilingi 1000 ni ndogo sana, lakini kubwa kwa walimu wa chuoni. Lakini nakuombeni ili tufikie pahali, jambo lolote lazima mali inatakikana. Ili tufikie pahali mali inatakikana. Kwa hiyo hii mali, hiyo 1000 yako unayoiona ndogo au kubwa kwako wewe, lakini ukijitahidi ukiweka, hii ndio inozalisha kuwa kingi. Kwa hiyo na kuombeni swala la ada, na hii ada tumeiwekea utaratibu kuwa utakwenda kulipia benki ya Ikhlas, benki PBZ, ama kuna wakala sasa hivi imeenea kila pahali, wakala wa PBZ Ikhlas huku mashamba wapo japo mmoja, au siku unakwenda mjini ukasema mimi nakwenda kulipa, ili kuondosha zile shubha, iingie katika akaunti moja kwa moja, na ikiingia tu inakuwa inasoma katika namba za viongozi washika fedha na katibu, zinasoma kwa mtu kashatia. Sasa utapoitia ile, ama umekwenda kwa risiti utapewa risiti, ama kwa wakala atakutumia message. Message ile usifute, siku yoyote utakao kuja mjini ama tukafanya ziara tukaja huku, utaonyesha kuwa mimi nimelipa kima hichi hapa. Kwa hiyo utaandikiwa risiti na jumuiya kuthibitishwa kuwa umelipa, japo kule tushajua, lakini tukukupa risiti ya jumuiya. Kwa hiyo utapewa risiti na jumuiya ili kuthibitishiwa kuwa wewe umelipwa na patakuwa hapana mazongo, kwa sababu kila kitu mwisho wa mwaka, si mambo ya maskhara. Hii jumuiya si jambo la mchezo mchezo. Maodita wa serikali wanakuja kwa ajili ya ukaguzi, kimeingia kiasi gani, kimetumika vipi, mmefanya nini, mmefanya nini. Kwa hiyo kuna kaguliwa hadi risiti zote, mambo yote yanakaguliwa na maodita wa serikali. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kinakwenda katika utaratibu wa uwazi na kuweza kujulishana, na mwisho wa mwaka kunakuwa na mkutano mkuu ili kutoa ripoti yote yale ambayo yamefanyika, matumizi na kilichoingia katika jumuiya na yale mambo ambayo yamefanyika. Kwa hiyo nakuombeni, swala la ada ni jambo la msingi kuweza kuhuisha jumuiya, na saha zangu na kuombeni sana msipuuze swala la kulipa ada na kuto kulipa ada kwa imezungumzwa katika katiba, nafikiri kwa miezi 6 utakuwa unajiondolea bila sababu za msingi sifa ya wanachama. Kwa hiyo nakuombeni ili tufikie lengo sisi walimu na iwe jumuiya ya mfano, tulipeni ada na hayo mengine tulizungumza, tushikamane umoja ili twende jambo tano. Mzee wangu sisi walimu tutendeni ili tuwe mabwana. Kwa hiyo kwa nasaha zangu hizo fupi.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupata ugeni huu na kuyapata mengi ambayo ametuletea. Naomba Mwenyezi Mungu jumuiya yetu hii aihuishe na aipe nguvu na atufikishe malengo. Bila shaka sisi ni wa kaskazini. Mara nyingi wa kwetu huku ukisema moja huwa wao wametafsiri mara 11. Kwa nami nimesimama kama ni mkaskazini ambaye wa kutafsiri hizi tafsiri. La kwanza nalowaambia walimu wenzangu kwamba lolote unaliona kwamba serikali jambo hilo limelileta, elewa halikuwa ni mchezo. Lazima kutakuwa kuna siri ambayo mimi na wewe hatuifahamu. Si masikhara. Tukumbuke mengi ambayo yamepita hapa. Ilikuwa kitambulisho unafuatwa nyumbani, bwana njoo chukua kitambulisho, unasema sitaki. Sasa hivi je, Pemba utafika? Ufika mwana kitambulisho. Hapo nyuma ilikuwa tarigisi za ndoa, watu hawana. Sasa hivi toka na mkeo, nenda hapo Dar es Salaam, waambie nataka sehemu ya kupumzika, utaambiwa huyu sio wako, upate fursa hiyo. Kwa hiyo tuelewe tu kwamba kuna jambo lakini sisi hatulijui. Hilo la kwanza. La pili, tumepewa salamu maalum kutoka katika ofisi ya Mufti kutokana na mafunzo yetu haya, halafu vile vile kwa watoto wetu. Sasa hivi watoto wengi mashule hawaendi kwa sababu wameonekana kwamba wengi wana degree zao, wana master zao, wamebakia mitaani. Kumeonekana kwamba kusoma sasa hivi hakuna nini? Hakuna maana. Lakini hakuna elimu isiyo maana. Wala kusoma mfano dini si sababu ya kwamba maisha yako kwa ni duni, bali bado hujasoma. Huku kwetu kuna mtindo hapo nyuma kidogo tu, na baadhi ya mitaa ukisoma kidogo tu wanatokea wazee wa busara wanakupiga wazimu, unaambia bwana kasoma mpaka kapata wazimu, kumbe kusharogwa. Kwa hakuna elimu hiyo. Kwa kufika hivyo watu wakadharau kusoma dini mpaka sasa hivi unakutia ukipiga tathmini watu ambao wanaenda mashule na vyuoni ni tofauti sana. Mtoto mdogo kuanzia miaka 3 4 ataenda chuoni, akifika darasa la 4 chuoni kakata. Kwa nini? Kwa sababu mzazi anajua tu huyu akisoma chuoni maisha yake yatakuwa duni. Kwa hiyo elimu zote hizi zina muhimu. Soma shule, soma chuoni. Kwa hiyo wale ambao hawajaandikisha watoto ima mashule ima vyuoni, basi wapeleke watoto vyuoni ili na mashule ili wapate taaluma hiyo. Hilo la kwanza. La pili, yatakuja masala mengi sana katika ada. Najua tu pataulizwa sana, inakuwaje jumuiya halafu ituchangishe? Kama limfahamu mkuu alituambia kwamba hili ni letu kwanza. Mnakumbuka kwamba hapo nyuma sisi Zanzibar ilikuwa hatuna mapumziko ya siku ya mwezi mosi mfunguo 4, tunasema mwaka mpya. Wazee wetu wakapiga kelele, makaka zetu, baba zetu, mpaka sasa tumepata nini? Fursa. Lakini cha kushangaza, huu mwaka huu tumepata fursa hii, watu wameenda vyuoni bwana. Walimu wa mashule wamekata kupeleka watoto shule, lakini walimu wa vyuoni, tuna akili sisi au tukoje? Tumelitaka miaka mingi, leo tumepewa fursa. Fursa hii inafanya nini? Hii ni kawaida ya mwanadamu. Mwanadamu mara nyingi anapokuwa hana neema basi anaitaka sana, lakini akishapewa tu haifahamu tena, anaikufuru neema ile. Kwa hiyo jamani, narejea tena, hii ni neema kubwa. Kuna watu wa mafunzo wanajua kwamba ni watu fulani tu, lakini mafunzo ni ya kila mwalimu. Sasa hivi kila mmoja ana chuo cha babu yake, cha mjomba wake, cha. Unafikiria kweli serikali ije Kivunge itathmini kijiji chetu hichi na vyuo 12, kila mmoja ana chuo chake, eti Bamanga apewe mshahara na serikali kwa sababu na chuo chake, yule apewe vile. Serikali tukaenda azimu.
Hakuna kitu hicho. Kwa lazima watafutwe watu kwanza wenye taaluma zao, wawekwe pamoja, ndio ndipo wafikiriwe. Kwa hiyo sasa kuna watu special wanasoma haya mafunzo kwa sababu tu mbele kuna ajira. Si lengo. Wewe utakuja ajiriwa hujui. Kwanza jifunze upate taaluma. Baada ya kupata taaluma, hayo ni mambo yenye kufuata. Sio kwa sababu kupata cheti na leseni halafu ukatulia ukasubiri ajira. Ajira baadaye itakutokea puani. Tunakumbuka sote nchi hii alipokuja mheshimiwa nani huyu? Sheni. Mwalimu aliyokuwa akisomesha form 2 amewekwa mlezi wa watoto wa nasari. Kwa nini? Cheti hana. Anacho cheti na leseni serikali shampa, lakini taaluma hakuwa nayo. Kwa walimu kwanza taaluma. Kwa mafunzo haya tusiyadharau. Watu wengi wamejua kwamba ni watu fulani tu, watu wengine hawahusu. Ni mafunzo ya kila mmoja, alafu jumuiya yetu inatukushanya. Mfano tu, sijasema tutajiriwe, Mfano serikali inasema sasa tutakatuajiri, lazima ifuatwe nini? Jumuiya kuna watu wangapi? Kuna watu 200. Tuangalie mafunzo yalipoanza, watu hata 5,000 6,000 hawajafika. Walimu malaki ya watu walimu wa madrasa, unafikiria mfano serikali iseme watu 1000 sasa tuajiri. Ni kitu bado. Hebu tusomeni, tukaeni, tutoeni sauti zetu, tusione asije. Yatakuja haya. Kwa jamani, waliokuwa hawajapata mafunzo, Kivunge yapo, Nungwi yapo, chuo cha Kiislamu yapo, ofisi ya Mufti yapo, ukivuka Pemba yapo, na baadhi ya sehemu nyingine yanataka kufunguliwa. Si lazima uende sehemu fulani. Aliyesoma chuo cha Kiislamu ni sasa na Kivunge, aliyesoma Kivunge sasa na kwa Mufti. Kwa hiyo angalia nafasi yako. Nani nampenda, nenda, usiende kwa walimu ambao huwapendi, kwa sababu kuna watu wana itikadi. Ame hapa watu fulani hawa kidogo nafsi yangu haikukaa sawa, kwa hiyo sitaki. Nenda popote pale ambapo unapataka mafunzo yametolewa, chukua mafunzo. Kwa jamani, mimi sina makubwa isipokuwa natoa shukurani kwanza kwa jumuiya. Mwenyezi Mungu ahiwishe, na wale ambao bado hawajasajili wasajili. Isipokuwa tu kuna watu vyeti vyao bado viko ndani tangu mkupuo wa kwanza. Vyeti hivi nakwambia nimeshadaiwa, nivirejeshe kwao. Sasa tu ukiona inafika wiki mbili nikidaiwa na vitoa na vipelekwa kwa Mufti. Vikifika huko thamani utakayopewa basi utakwenda kuitoa huko, kwa sababu huna haja nacho. Yaani tumefika wakati tunasoma cheti chako njoo uchukue. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitambulisha. Mimi ni mwalimu mkuu au mudiri wa Maahad Shifa Islami iliyopo Kivunge njia ya Shangani.
Salim TV Online, nuru ya imani yako.
Leo alhamdulillah tumeupata ugeni ambao ni adhim, ugeni wa jumuiya ya walimu wa madrasa au mwendelezo wa walimu wa madrasa, jumuiya ambayo imetengenezwa baada ya walimu kupata mafunzo yaliyokuwa mazuri, kwani mafunzo haya mwanzo ilikuwa hatuyafahamu yana lengo gani, lakini kupitia jumuiya hii sasa hivi alhamdulillah tumeona kwamba maendeleo yake ni mazuri, na tunawaita Waislamu wote, walimu, wanafunzi, wasaidizi waje wajiunge na mafunzo haya na katika jumuiya yetu ili tupate mafunzo yaliyokuwa ya uhalisia kwa pamoja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asanteni sana. Usiache kuangalia chaneli yako pendwa ya Salim Zanzibar, Nuru ya Imani Yako, kusubscribe, kucomment na kushare. Shukran, wabillahi tawfik.